Hapa tunao, tunaswali nao hapa msikitini hapa. Kwa hivyo wataniwia radhi, mimi na anashidi ni mashariki na magharibi, na anashidi kwangu mimi ni ubaradhuli wa mwisho kabisa. Mwanamme kukaa kuregeza sauti, kubana pua, huu ni upumbavu kabisa. Sasa anashid si mambo yani ya Kiislamu kwanza, alafu wanaume kufanya mambo hayo ndo kabisa. Sasa kuna shekhe mmoja katika hao zama kosa loli.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi farraqa baina alhaqqi walbatili biawdahi nusus. Wassalatu wassalamu ala sayyidina alamin Muhammadin alladhi kallama ummatahu bikalamin wadihin makhsus wa ala alihi wa ashabihi alladhina akramahum Allahu ta'ala biatyabin nufus. Wa ba'd, kwa hakika ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema na karamu yake ambayo kaendelea kutukirimu. Kadhalika ni kumswalia bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ndiyo mwalimu aliyetufundisha kumtambua Mola wetu na kumtumikia na kumwamini na kutuonyesha njia ya kuelekea kwenye usalama. Nimepata masikitiko makubwa kwa hakika baada ya kusikia maneno mabaya ya matusi na dhihaka na porojo kwa vijana hawa ambao wametokea tu katika huu ulimwengu ghafla, kama vile inavyotokea chafya kwenye kinywa cha mtu. Sasa walipotokea, kuna hatari huko walikotokea, ikawa hawakupata malezi, hawakuwapata watu wa kuwalea. Ilmu ni adabu, bila adabu hakuna ilmu. Alilmu adabun wal adabu malun wastimaluhu kamalu. Elimu ni adabu na adabu ndo mali kubwa sana, na kuitumia adabu ndiyo ukamilifu. Sasa kila uchao kwa hakika kuna dhihiri watu, sio tu kama hawafai kuwa madai, wala sio tu hawafai kukaa katika uwanja wa ilmu na kunasibishwa nao, hawafai hata kusema jambo lolote mbele ya mujtamaa. Walakin maasafi al-asafi al-kabir, wameshajipa ijaza wao wenyewe na kujithibitisha wao wenyewe, lakini hizo ithibati zao imekuwa hatari kwa hakika kuzitiatia nyama za wanachuoni katika vinywa vyao. Haiwezekani ukasema mtu hizi anashid ni ubaradhuli, ni upumbavu. Haya ni makosa makubwa sana. Waislamu waliokaa katika madarasa na kusomeshwa adabu na hishma na wakaruzukiwa na Mwenyezi Mungu ilmu na hilmu, wanajua miongoni mwa mambo yaloharamishwa na Mwenyezi Mungu ni kutukana. Hafai Muislamu kumtukana Muislamu mwenzake kabisa, ni fusuku. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufru, kumsubu Muislamu ni ukafiri na kupigana naye bila ya haki ni ukafiri. Yani ukianza kumsubu na kumtukana Muislamu mwenzako unafanya maasi, khuruju an dairati taati rabbina, ni kitendo cha kutoka katika daira ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutukana tu. Lakini kama kutakuja kumpiga Muislamu bila ya haki, huu ni ukafiri kabisa. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika Mtume kawahi kusema la tasubanna ahadan, usimtukane mtu yoyote.
Sio tu sasa Muislamu, mtu yoyote kwa nafsi ya hadithi hafai kutukanwa. Sasa sikwambii kama itakuwa unayemtukana ni mwanachuoni, unayemtukana ni mtu wa kheri anayetoa juhudi yake katika huu umma kuunasihi na kuuongoza ala kadri istitaatihi. Leo unakwenda kumwita pumbavu na baradhuli kwa sababu ya kuwa anafanya anashidi. Basi ilikuwa kwanza kabla ya kuzihukumu hizi anashid itangulie taarifu, kwani inafaa wapi kulihukumu jambo kabla ya kuliarifisha? Innama yataqaddamu taarifu awalan kabla hukmihi, ndiyo kanuni za wanachuoni wa sheria. Inatakiwa lazima itangulie kwanza definition, itangulie taarifi ya kukielezea kitu kwanza ni nini hichi kitu, halafu sasa kikishafahamika ndiyo sasa kihukumiwe kuwa kinafaa au hakifai. Tatizo la hawa vijana maskini, hadahumullahu taala wayahdina, wao hutangulia kuyahukumu mambo kabla ya kuyatolea taarifu. Sasa haiwezekani ukahukumu anashidi zinazoimbwa kuwa ni upumbavu na ubaradhuli, kwani kufanya anashidi hizi anashidi ni kitu gani? Hili ndio tatizo walilonalo vijana hawa ambao kwa hakika dhiki iliyopatikana ni kukosa malezi. Walio na malezi hawamtukani mtu hata siku moja. Walio na malezi wanatawadhu, wanajishusha katika mujtamaa kama Mtume alivyoelekeza, tawadhau yarfaukumullah, nyenyekeeni na mjishushe, atakupandisheni Mwenyezi Mungu daraja zenu. Haya mambo yamenisikitisha sana kusikia tumefika mahala kuna vijana wanajasiri kutoa matusi kwenye vinywa vyao, na najua wanachokitaka ni kujibiwa, na hili sasa litafanywa. Lazima twende tukijibiana tena, pengine kwa uslubi kama wanaoutaka wao, ili jamii watambue kwamba hawa si watu wa dini, ni wachafuzi, wanataka kuuvuruga mujtamaa wa Kiislamu. Hukatazwi bwana, kama una hoja yako, kama una ilmu yako, una nasaha zako, uzitoe wapate kunufaika Waislamu, ipate kunufaika jamii. Lakini hukubaliwi wala hairuhusiwi, ni jambo limeharamishwa kuvunjia heshima watu, kutukana watu na kuwakejeli watu na kuwadhihaki watu bila ya haki. Anta man bihaqi llahi alaik, kwani we umekuwa nani mpaka umefikia kuwa na hadhi, umefikia kuwa na nafasi kubwa kama hiyo? Haya mambo sasa yatajibiwa na watu tulio katika twarika moja. Tushikamaneni kujibu kila atakayetokeza kichwa hadharani na maneno ya fedhuli yasiyokuwa na wajihi, kalamun la sanada lahu wala wajha lahu, ajibiwe mpaka wakome kutukana watu wanaojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tutawajibu kila nukta ya maneno yao ili jamii ijue hawa hawajui jambo, hawana ilmu, wanachokijua wao ni kutukana. Hadha wallahu waliyu tawfiq. Inshallah tutazungumza zaidi ya haya. Akramakumullahu ta'ala.